Ameeleza kuwa serikali yake haitaendelea kuagiza simiti kutoka mataifa ya kigeni kwani taifa la Kenya lina rasilimali zifaazo kutengeneza simiti inayohitaji kwa mahitaji yake. Klinka ya thamani ya bilioni 32 ya kampuni ya simiti ya Bamburi na ya ujenzi ya SINOMA itatumika kusiaga na kuchoma chembechembe za chokaa zitakazotumika kama malighafi ya kutengeneza simiti, ikibainika kuwa itazalisha nafasi za ajira 10,000.
Rais William Ruto ameongoza hafla ya kutiwa saini kwa klinka ya simiti itakayokuwa eneo la Matuga, kaunti ya Kwale.
The signing of this contract.
Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi, Rais ameeleza kuwa serikali haitaendelea kuagiza simiti kutoka mataifa ya kigeni kwani taifa la Kenya lina rasilimali zifaazo kutengeneza simiti inayohitajika kwa mahitaji yake.
It is not possible for us to continue importing cement. Please, let us just agree. And I want to encourage all the players. I know we have had a pull and push. I want to encourage all the players. We have limestone. We have all the other raw materials that are necessary for the production of cement here in Kenya. Bamburi and others invest in more clinker plants. Make use of our raw materials in Kenya. Employ our Kenyan young people.
Klinka hii ya kampuni ya simiti ya Bamburi itatumika kusiaga na kuchoma chembechembe za chokaa zitakazotumika kama malighafi ya kutengeneza simiti, ikibainika kuwa itazalisha nafasi za ajira 10,000.
This is a $250 million foreign direct investment, which wouldn't have happened if it was not for the excellent regulatory environment created by your administration and the great support received from all the agencies.
Rais amezitaka kampuni za simiti kuwekeza katika sekta hii ili kudhibiti hitaji ya soko ya taifa la Kenya, akidokeza kuwa kamwe taifa la Kenya halitakuwa soko la kuuzwa bidhaa kutoka mataifa ya kigeni, ila litaanza kuziuza lenyewe.
We cannot import what we can produce in Kenya, whether it is cement, whether it is maize, whether it is wheat. We can harmonize policies and make sure we support policies that make sure that we exploit local raw materials, use local labor and human capital, and drive development in the right direction. We just have to make a bold decision and say, we are not going to be a supermarket for anybody. We will create our own value using our own raw materials.
Wameeleza kuwa kampuni hii itasaidia kuimarisha uchumi wa taifa hili la Matuga, kaunti ya Kwale na taifa la Kenya kwa ujumla.
It is expected to create direct and indirect employment opportunities, support skills development and technologies transfer, stimulate local enterprises across logistics, quarrying, maintenance and services, and contribute meaningfully to community development and local economic growth.
Isaac Musyoka, Undugu TV.